Harmonize kumuomba Diamond msamaha kila mara hajibiwi, anashusha brandi. Ni maneno ya El Mando, ambapo kupitia kwenye kipindi chake cha Recap and Mando, El Mando amezungumza ishu ya Harmonize kumuomba msamaha Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa El Mando, anasema hii ni mara ya pili Harmonize amemwomba Diamond msamaha na wala Diamond hajibu, anakaza zake kimya. Anaongeza kwa ukubwa wa Harmonize kwa sasa. Stori kwa Diamond zimekuwa nyingi sana, na cha kushangaza Diamond hamjibu, amekaa kimya. Maana yake ni kwamba Harmonize anajishushia brand yake bila kujua. Watu wataanza kuamini anatafuta kiki kupitia Diamond, lakini inawezekana hata Diamond hamjibu kwa sababu anajua akimjibu itakuwa ni story kubwa sana, na tofauti zao zilishaisha. Sasa kwa nini aombe msamaha? Au Diamond hajamsamehe ila mara ya kwanza? Lakini kwa mujibu wa El Mando ambaye aliweza kutoa uchambuzi wake kwa kudai kwamba Harmonize anachokifanya ni kujishushia brandi kwa kuwa kumuomba msamaha kila mara ambapo mtu hamjibu, basi ni kuweza kushusha brand yake. Hii sasa ni mara ya pili anamuomba msamaha, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz yeye hamjibu, huku akiwa anahofia kwamba pengine kama atamsalimia na kumuomba msamaha basi na akijibu story inaweza kuwa kubwa zaidi. Hivyo Diamond Platnumz hataki kuweka hii story iwe kubwa, ila anataka kumpuzia Harmonize ili asitengeneze mazungumzo yakawa marefu, na ndio maana hamjibu. Kwa mujibu wa El Mando anadai kwamba Harmonize anakosea, anachokosea ni kujishushia brand, na huku wengi wakiamini kwamba pengine kumuomba msamaha mara kwa mara Diamond Platnumz ni anatafuta kiki ili aweze kuzungumziwa. Hivyo akashauri kwamba hataki kuomba msamaha kwa kuwa alishawahi kuomba mara ya kwanza na hakumjibu, basi huenda kuna uwezekano kwamba alimsamehe au hakumsamehe Diamond Platnumz kwa yale ambayo aliweza kumfanyia. Wawili hao ambao walitoka kwenye lebo moja WCB Wasafi, huku wengi wakiamini kwamba Diamond Harmonize ni kijana wake kabisa ambaye alimpika mwenyewe kwenye mziki.